Alhamdulillah, tumepata alama tatu katika mchezo mgumu. Nilisema awali kabla mchezo hujaanza kwamba tunaenda kupambana na timu ambayo na yenyewe inajitafuta. Kwa hiyo umeona mechi ilivyokuwa ngumu, mechi ilikuwa nzito, mechi ilikuwa na ushindani. Mwisho wa yote kama nilivyosema, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata alama tatu. Lakini kushinda kwa mchezo wa leo ni kwamba tunajiandaa na mchezo mwingine. Mechi ilikuwa ni nzuri, mechi ilikuwa na ushindani. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tumeonekana, tutaenda kuifanyia kazi kuhakikisha kwamba mechi inayokuja tunafanya vizuri zaidi. Tulikuwa tunacheza na timu ambayo inajitafuta. Najua watu wengi hawaelewi hicho kitu. Ni kwamba tunacheza na timu ambazo kwanza zinacheza katika viwanja vyao, vina mahitaji muhimu kutokana na hali waliokuwa nayo. Unaona bana, na sisi katika game plan yetu tulikubaliana kabisa katika mazoezi tulikuwa tunayafanya, jamani, kama tunataka hii mechi mapema basi tuimalize mapema. Kwa sababu tukienda zaidi mechi inaweza kuwa ngumu zaidi. Kwenye hilo nashukuru dakika 9 tuweza kupata goli. Lakini tumejaribu kutengeneza nafasi hazikutumika vizuri, hilo lazima nikiri, lakini hiyo ni sehemu ya mchezo na sisi kama walimu ndio kazi yetu hiyo, inapotokea jambo kama hilo kwenda kulifanyia kazi. Na second half kama unavyoona tumecheza na timu ambayo ilikuja pamoja na kwamba walikuwa wanatafuta kutafuta alama, lakini timu ambayo ilikuwa iko well organized kwenye ulinzi, kwa hiyo ilitupa tabu kidogo, lakini kikubwa zaidi ni uwanja. Msema kweli, mpenzi wa Mungu. Unaona bwana, kwa kutokana na staili yetu ya kucheza, tukipata uwanja kama huu tunapata tabu sana kidogo. Kwa hiyo tukabadili hata staili ya kucheza kwamba tupige kwenye nafasi na watu wakimbie kwenye nafasi ili tufike golini mapema. Lakini yote kwa yote hiyo ni sehemu ya mchezo, hamwezi, lazima tukubaliane na mazingira ya hali yoyote ile tunapokwenda kushindana. Kubwa tunajipanga na mchezo ujao kwa sababu tayari tuna michezo mitatu nyumbani iliyobaki. Kwa hiyo tunaenda kujitahidi kujipanga vizuri, kufanya vizuri ili mwisho wote kupata matokeo yaliyokuwa mazuri. Kila siku nazungumza mimi, nazungumza kwamba wachezaji wote waliochezeliwa na Simba ni kwamba walionekana uwezo wao. Sasa unapo mtu kupata nafasi ya kucheza ni wakati yeye kuonyesha uwezo wake. Kijana Abel ni kijana wangu, nimemtoa mimi, ni mkuza mwenye alikuwa under 20 ya Coastal Union. Kwa hiyo ni kijana wangu. Kwa hiyo namjua vizuri mno. Kwa hiyo anapoperform vizuri kama hivi inaleta faraja kwangu. Kwa hiyo unaona alivyofanya, inaonekana kabisa kwamba Simba hawakufanya makosa kumsajili. Sasa anapotokea kufanya kazi kama hii ni jambo la kumshukuru kubwa, ni kumuhimiza tuendelee ili aendelee kufanya vizuri. Fredi leo amefanya kazi yake vizuri. Tuliongea naye kwenye viwanja vya mazoezi tukazungumza naye. Sisi ushindi wetu uko kwako. Unaona bwana? Kwa maana kwamba anao uwezo huo. Kwa hiyo lazima akubali kitu, na kweli unamuona zile kabla hajaumia, unamuona the way alivyokuwa anacheza. Wewe unamuona kabisa kuna kitu ambacho anataka kutafuta. Na kweli baada ya dakika 9 akapata goli. Unamuona baada hapo alikuwa anacheza vizuri, lakini alipata matatizo ya nyonga hii. Kwa hiyo hatukuona hakuna sababu ya kuendelea kumtumia wakati wako wengine wako nje ili kuweza kuhakikisha kwamba lije la aliyokuwa nalo lisiwe kubwa zaidi. Kwa hiyo kubwa ni kwamba haya yote mazuri yamejitokeza kwa wachezaji wetu, tutaenda kuyafanyia kazi yale mazuri zaidi na mwisho wetu kuweza kupata matokeo yaliyokuwa mazuri katika mechi zijazo. Kwanza kujipanga kama ulivyosema, michezo yote iliyobaki, sio iliyobaki, toka ilikuwa tunacheza nyuma mpaka ya sasa hivi, michezo yote ni migumu na alama zinahitajika kwa nguvu na jasho. Kwa maana hiyo lazima tukajipange vizuri kuhakikisha kwamba hizi mechi zote ngumu za kumalizia tunafanya vizuri na kupata matokeo yaliyokuwa mazuri.